Leo nimekuletea mbinu za kitaalamu unazopaswa kuzitumia unapokwenda kuchagua ng'ombe wa maziwa sehemu yoyote, mahala popote, ili hali tu unataka kununua ng'ombe wa maziwa, tumia mbinu hizi nitakazokuelekeza siku ya leo kuweza kuchagua kitu kilicho bora zaidi kitakachokupa matokeo unayotarajia kibiashara, ili uweze kufanya ufugaji wa ng'ombe kibiashara. Lakini kabla hatujaenda kwenye somo, nikukumbushe mambo ya msingi. Kama haujasubscribe, jitahidi kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike pamoja na kucomment. Uliza chochote unachotaka kujua kuhusiana na masuala ya kitaalamu katika sekta hii ya kilimo na ufugaji, na sisi tutachanganua hoja yako kwa weledi hapo hapo kwenye comment. Toa kwenye comment changamoto yoyote ambayo unaipitia katika swala zima la ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kibiashara, na sisi tutakupa majibu hapo hapo kwenye comment. Nakusihi sana, kama wewe ni mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Josasa Farms, hakikisha umelike, umesubscribe pamoja na kucomment. Zipo mbinu nyingi unazoweza kuzitumia kujua ng'ombe bora ni yupi, lakini leo nitakupa chache kati ya hizo nyingi ambazo zitakusaidia sana utakapokuwa umeenda kwenye eneo lolote, kwa mfugaji yoyote, kwenye banda lolote, kuchagua ng'ombe bora wa maziwa. Tumia mbinu hizi zinazokuelekeza leo kutoka hapa Josasa Farms, zitakusaidia kuongezea ujuzi utakaokusaidia upate kilicho bora sehemu yoyote utakayokuwa umeenda kununua ng'ombe wa maziwa. Sifa ya kwanza ya ng'ombe bora wa maziwa ni lazima awe na umbo la pembe tatu, kwa kimombo tunaita umbo la triangle, yaani anachongoka kwa kwenda mbele, yaani nyuma anakuwa ametanuka, umbo lake limetanuka na anazidi kuwa mdogo au kuwa mwembamba kwa kwenda mbele, umbo la pembe tatu. Ng'ombe wa namna hiyo ukimkuta bandani na unataka kumnunua, awe ni ng'ombe ambaye ameshaanza kukamuliwa au mtamba kwa maana ya heifers, akiwa na muonekano huo ni ng'ombe mzuri. Lakini sifa ya pili ya ng'ombe mzuri, unautazama mgongo wake. Mgongo wake lazima uwe umenyooka namna hii, sio mgongo umepindapinda, umebinjuka binjuka, alafu nakwambia huyu ni ng'ombe mzuri wa maziwa na kuwa anataka kukutapeli. Ng'ombe mzuri wa maziwa lazima awe na mgongo ulionyooka. Lakini ukiacha sifa hizo mbili, sifa ya tatu ya ng'ombe bora wa maziwa ni lazima awe na chuchu zilizokamilika, kwa maana ya chuchu nne. Zikizidi hapo huyo ng'ombe anakuwa na mapungufu, na ikiwa zimepungua hapo bado huyo ng'ombe ana mapungufu. Kwa hiyo ng'ombe mzuri anakuwa na chuchu zilizokamilika, chuchu nne. Lakini sifa nyingine ya ng'ombe mzuri wa maziwa ni yule ng'ombe ambaye ana kiwele na matiti ya wastani. Yes, asiwe na kiwele kikubwa sana wala asiwe na kiwele kidogo sana. Ng'ombe akiwa hivyo kwa uhusiano wa sifa hizo ambazo tayari nimeshazitaja, tunasema huyo ni ng'ombe mzuri wa maziwa. Lakini pia ng'ombe hapaswi kuwa mnene sana wala kuwa mwembamba sana, anapaswa awe na umbo la wastani. Ng'ombe mwenye umbo la wastani asiwe mkubwa sana wala asiwe mwembamba sana, kwa maana amekonda. Huyo sio ng'ombe bora, na usimnunue, usimlipie, kwa sababu utakuwa umeuziwa mbuzi kwenye gunia. Sifa nyingine ya ng'ombe bora wa maziwa, angalia hata miguu yake. Jitahidi sana kumchagua ng'ombe mwenye miguu ambayo imenyooka vizuri. Hizo ni sifa chache, lakini sifa nyingine kubwa, jitahidi sana kuhakikisha kwamba unapata ng'ombe kutoka kwa mfugaji. Kama ni mfugaji, awe ni mfugaji anayejielewa kwa kazi anayoifanya. Yes, lakini pia jitahidi kupata mfugaji au kwenye chanzo cha uhakika. Sifa hiyo ya muhimu, nimeweka sifa ya mwisho, lakini kwa muhimu ni ya kwanza. Hakikisha unatafuta ng'ombe kutoka kwenye vyanzo vya uhakika, vya kuaminika. Yes, kama ni taasisi labda za kiserikali ambazo umejiridhisha kwamba wanafanya usimamizi mzuri wa hao ng'ombe wa maziwa, nenda kanunue ng'ombe huko, akapate mbegu huko. Yes, lakini kama ni mtu binafsi, tembelea shamba la huyo mtu binafsi, angalia mazingira anayotunza wale ng'ombe, lakini tengeneza mazingira upate informations au taarifa za uhakika na ukweli, kwa sababu kupata ng'ombe mzuri pamoja na sifa nilizozisema hapo awali, ni muhimu sana kujua historia. Kama utanunua mitamba, ni muhimu sana ujue historia ya huyo mtamba, mama yake anatoa maziwa kwa kiasi gani kwa siku, lakini pia baba yake na huyo mtamba amezaliwa kutoka kwa mama mwenye uwezo gani. Ni muhimu sana kujua historia za namna hiyo. Hiyo itakupa confidence, itakupa kujiamini, kujua kwamba unanunua ng'ombe mwenye uwezo mzuri kweli kweli. Sasa za kuambiwa changanya na za kwako. Leo nimekuongezea kwenye za kwako hapo. Tembea na hizi mbinu chache nilizokupa leo za kujua ng'ombe bora wa maziwa ana sifa gani. Tumia hizi mfugaji ambaye unafuga na hauna uzoefu, lakini pia wewe unayetaka kuingia kwenye ufugaji, tumia mbinu hizi, zitakusaidia kuepuka vishoka wasiokuwa na umahiri na weledi wa kujua uhakika wa wanachokifanya. Yes, tumia mbinu hizi kuweza kubaini ng'ombe bora wa maziwa ambaye ukimnunua sehemu yoyote Ukamleta hapo nyumbani kwako kwa ajili au bandani kwako kwa ajili ya kuendelea kumfuga kibiashara, basi atakuletea yale matarajio unayoyataka. Lakini pia habari njema, kama unahitaji ng'ombe bora na wazuri kutoka kwa chanzo cha kuaminika, wauzaji wa ng'ombe ambao hatubahatishi, tunafanya kazi kwa uhakika na uaminifu wa hali ya juu, wasiliana na Josasa Farms kwa namba zinazoonekana hapo kwenye skrini yetu. Josasa Farms tunasema pesa ipo shambani.